Kwa hiyo mwanaume usitabirike. Mwanaume usio unajulikana kila saa 2 kamili umerudi nyumbani.
Eh.
Siku nyingine rudi alfajiri,
Ala.
rudi mapema, rudi mchana kabisa baada ya kazi saa 9 alasiri umerudi nyumbani, unanielewa?
Mm. Mm.
Rudi saa 5 usiku. Kuna ile unakaa bana, unajua saizi sina kitu kabisa na nini, time ambayo unafikiria una kitu, wapeleke vacation, toa familia, nenda outing.
Usieleweke. Mm. Mm.
Mwanaume usitabirike.
Siku nyingine usirudi kabisa.
Mwanaume dhaifu ni yule anayetabirika. Yaani kwamba ukiwa huna senti moja, mama anajua, watoto wanajua, dada wa kazi anajua, mlinzi anajua.
Mpaka house girl anajua.
Yaani usitabirike.
Mm.
Kuna mahali ambako wanadhani yani hapa tutoboe, unatoboa.
Mm. Safi sana.
Yaani usikaekae tu. Ukiwa unarudi kila siku saa 2 usiku, ukipitisha saa 2 na dakika 15 siku ukirudi saa 3, unaleta maswali ambayo utaulizwa na unaleta taharuki.
Unaleta taharuki.
Sumu, una akili sana. Utaanza kuikera familia. Mwanaume usitabirike.
Eh.
Wakati unafikiria kwamba watapata nguo za Christmas, zipeleke mwezi Novemba.
Eh.
Peleka, si umesafiri, hakuna nguo za Christmas. Sikilizeni.
Eh.
Mzigo huu hapa. Kila mtu na mzigo wake ni Oktoba.
Mm.
Mwanaume usitabirike, yani usikaekae kama unaenda yani rudi saa 9 alasiri, rudi saa 9 alfajiri.
Mm. Mm.
Rudi umelewa.
Yani rudi siku nyingine unarudi unayumba na hujanywa. Hivi uone huo wakidhani umelewa na haujalewa, nini wanakiongea yani? Umeelewa? Mahali ambako mkeo mpenzi wako anakuomba nataka kwenda nyumbani niende harusini na nini, anakueleza pale harusi zinafanyika ni siku 2. Sikiliza, una muda mrefu sana hujaenda nyumbani, kakae wiki 2.
Mm, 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 mm.
Unanielewa?
Mm.
Usitabirike.